Bana, hii ni taarifa kutoka kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Wameandikia kwamba taarifa kwa umma yahusu taarifa ya maandamano ya amani tarehe 23 Septemba mwaka 2024 jijini Dar es Salaam. Taarifa hii ni ndefu, lakini nimeshakwisha kuisoma. Hapa wameweza kutoa taarifa hii siku ya Ijumaa na wamepeleka barua hii kwa viongozi wa polisi, kwa maana wakuu wa polisi wa Ilala pamoja na Kinondoni. Wamepeleka barua hii kwamba wataandamana na watapita katika maeneo hayo Ilala na Kinondoni. CHADEMA wamesema ya kuwa majira saa 1 kamili asubuhi siku ya tarehe 23 Ijumaa tatu hiyo Septemba mwaka huu wataandamana kuanzia katika maeneo ya Magomeni, watapita katika barabara ya Morogoro Road na viwanja vya Mnazi Mmoja. Pia watapita Ilala Boma sokoni na kwenda moja kwa moja katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Lengo la maandamano ya CHADEMA wameweza kuandika katika barua hii ni kwamba ni kupinga watu kupotea, kutekwa na kuuawa kiholela, lakini pia kushinikiza serikali iweze kufanyia uchunguzi wa kina ni kina nani ambao wanateka watu na watu kupotea. Hiyo ndiyo sababu ya maandamano makubwa ambayo wao wanakwenda kuyafanya siku ya tarehe 23 mwaka wa 2024 mwezi huu huu. CHADEMA wameweza kuandika maneno yote hayo katika barua hii ambayo unaitazama. Hivyo wamewaomba watu wengi waweze kujitokeza kwa ajili ya kuandamana siku ya tarehe 23, na kama ambavyo nafahamu kwamba protokoli lazima ifuatwe, kwa maana watu wakitaka kuandamana inabidi waandike barua na kufikisha katika uongozi. Ndicho ambacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wamekifanya. Wameandika barua na kupeleka katika uongozi wa polisi ili watambue kwamba kuna maandamano siku ya Jumatatu tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka wa 2024. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wamekamilisha taratibu zote za kisheria kuhusiana na maandamano hayo. Sasa basi, CHADEMA wameweza kukamilisha taratibu zote hizo, swala ambalo limebakia kwao ni kuandamana. Japo hapo awali mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe alisema ya kuwa maandamano hayatakuwepo, lakini ghafla bin vu maandamano yamerejea tena na CHADEMA wanaingia barabarani siku ya tarehe 23 na wamefuata protokoli zote. Maoni yako ni yapi mtazamaji wa Bongo Super Media? Andika hapo katika sehemu ya comment. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.